Johari. Johari. Mwanjiwa. Mwanjiwa. No. Vipi? Mbona umerudi? Johari na Mwanjiwa wako wapi? Maana nimeita sana hapa bila majibu.
Yaani kilichotokea hapa ni Mungu pekee ndo anajua. Rahma na Bibi Rahma walikuja hapa. Kwa hiyo naomba tuondoke, mengine tutajua mbele ya safari.
Bado sijakuelewa. Yaani imekuwaje yani?
Yaani kimetokea kivumbi. Mwanjiwa amepigwa na Rahma, akasaidiwa na Johari.
Mwanjiwa, kwa usalama wako naomba watoe hao waliomo humo ndani, la sivyo tunawasha nyumba moto na wote mliomo.
Tunahesabu mpaka 5.
Johari, acha nitoke. Chochote kitakachonikuta usisubutu kutoka nje. Sawa?
Hapana, najua huwezi kushindana nao. Acha mimi nitoke, nisikuingize kwenye matatizo.
Nielewe ninachokizungumza. Kaa hapa.
Kwa nini unaingilia mambo yasiyokuhusu? Pilipili ya shamba inakuashia nini wewe?
Kwani nyie shida yenu ni nini haswa?
Unauliza swali au jibu? Tunawataka hao wageni ulionao humo ndani.
Yaani huwezi amini, Johari ana nguvu za ajabu. Yaani amembeba Mwanjiwa na akatoweka naye. Yaani hapa twende kijijini, mambo mengine yatajulikania huko huko.
Mwasiti!
Safari ya wapi? Na mbona mko na mwendo kama mbwa mwizi?
Johari na Mwanjiwa wapo kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo gani? Usiniambie Rahma na bibi yake walienda kwa Mwanjiwa.
Hujakosea, walienda, ila ile nafika tu nikamkuta Mwanjiwa yupo chini. Ghafla upepo mkali ukatokea, wakapotea.
Kwa hiyo walienda wapi?
Sikuweza kuona kwa sababu ya kimbunga kilichotokea.
Unajua mnazingua. Yote mnaozungumza sijaelewa hata moja hapa.
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Kwani uongo? Hawezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika ataelewa nini namaanisha.
Unajisikiaje?
Hali yangu mbaya sana, lakini si nilikwambia usitoke nje? Ujue umehatarisha maisha yako. Kumbuka kijiji hiki kinakutegemea wewe.
Usijali kuhusu hilo. Nisingetoka wangekumaliza.
Usijali kuhusu mimi. Wewe ni muhimu sana. Wewe ni wa muhimu sana kuliko hata mimi.
Kwani mimi ni nani haswa?
Ni hadithi ndefu sana. Kwa sasa kaniletee maji.
Sawa. Bibi, walikuwa wameenda wapi?
Najua hawezi kupona kwa kipigo nilichompatia.
Ni nani aliyekuja kumsaidia?
Rahma, yule atakuwa ni Johari. Atakuwa ameanza kujua namna ya kuzitumia nguvu zake. Inabidi tumuwahi kabla hajakamilika.
Kwa hiyo tunafanyeje bibi?
Nafikiria, alafu nitakupa jibu nini cha kufanya. Sawa?
Nimetumwa na Sharifu nije kukuponya.
Kwani Sharifu ndo nani?
Haya maswali sina majibu yake. Ninachojua ni kukutibu na kuondoka. Kwani hiyo ni nani?
Huyu ni mmoja wa majini waliotumwa kuja kunisaidia, ila hilo lisikupe tabu, utaona wengi zaidi ya huyo. Kilichobaki, twende nikamalizie kukupa nguvu ili ukamilike. Tuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Uchawi uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima tusiendelee. Uchawi uchawi mbaya sana, natufanya Bibi Rahima na Rahima tusiendelee. Tusiendelee.
Unakumbuka wiki moja nyuma nini ulifanya na mwenzako Musa?
Nakumbuka.
Na kwa nini unawasaidia wale wageni? Tunaweka vikao vya kutaka kututoa kwenye himaya yetu.
Hapana, sio mimi.
Najua kila kitu, ni wewe na mwenzako. Ili iwe fundisho, naanza na wewe, maana nishasema sana.